Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chako unachokienzi, Je ilikuwaje? Yaani leo hii nakwambia ni moto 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 sana, maana leo tumeingia Coast kupata wasanii ambao wanafanya usanaa. Je, maisha yao yako vipi? Hebu tazama. Okay, vipi kaka?
Salama kabisa.
Ehe, maybe kwa yule anakutazama pale alipo, wewe ni nani, ukazaliwa wapi, na katika maisha yako ilikuwaje?
Naitwa Juma Bakari.
Mhm,
Pia la sanaa yangu, yani kazi yangu naitwa kama Raa Touch.
mhm,
La pili, mi natokea pande za Malindi, Kilifi County.
mhm, mhm.
Yeah.
Oh, kwa hivyo wewe ni Juma Bakari ukatokea Malindi, na wewe unafanya nini katika maisha yako ya kawaida?
Yeah. Okay. Kwa ujenzi wa taifa, mimi najihusisha na kufanya mziki, kuproducia watu mziki.
Mhm. Oh, kwa hivyo wewe ni producer.
Yeah.
Mtazamaji, vile vile tuko naye hapa, sijui tuseme, yani ukiangalia amepiga kweli, amepiga hata ukiangalia unaweza ona nini. Karibu ndugu, maybe kwa yule anakutazama, ukazaliwa wapi, majina yako ni gani, na ni nini unaendelesha katika nchi yetu ya taifa ya Kenya?
Okay, asante sana, asante sana, asante sana.
Mhm.
Mimi naitwa Abduli Mwema Sadiki.
Mhm.
Mimi ni mwimbaji.
Oh, wewe ni mwimbaji, wewe ni msanii.
Mimi ni mwimbaji na mimi natokea Kilifi pia vile vile, katika sub county ndogo ya Rabai.
Mhm. Mhm.
Na mbali na muziki pia mimi ni mfanyi biashara, fanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kujenga taifa.
Mhm. Mhm. Kweli.
Yeah.
So tuseme wewe umesema wewe ni mwimbaji, maybe ungetuambia ama ungeambia wale wanatazama unaimba nyimbo za aina gani? Music yako, safari yako imekuwaje katika music yako?
Kwanza kabisa mimi ni mtu wa secular.
Mhm.
Mimi na muziki mimi nilianza 2015.
Mhm.
But kuingia studio kufanya recording nini na nini hiyo nimeanza 2018.
Mhm. 2018.
Wakati nilipokuja Nairobi.
Oho.
Kwa sababu nilikuja Nairobi 2017 mwisho mwisho hapo.
Okay. So na ndugu yangu umeniambia wewe ni producer. Maybe tu nikikuuliza ama kwa yule mtu anakutazama pale, umechukua muda gani katika industry ya kufanya kazi ya produce music?
Yeah, nimeanza kitambo sana sababu si kwanza na kuproduce peke yake.
Mhm. Mhm.
Nilianza na kuimba, nilikuwa mwimbaji.
Kuimba. Mhm.
Tulikuwa tuko na group Coast, tulikuwa tunaleta kama Peace Boys.
Mhm.
Yeah, tulikuwa watu watatu. Na mziki nimeanzia 2007 pale.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Baadhi ya studio fulani inaitwa Wasafi Records.
Mhm.
Nilikuwa Wasafi kabla Wasafi kujua Tanzania.
Kwa hivyo nyinyi ndio mlileta jina.
Sisi kama Diamond anatucheki
Eh.
ajue hilo.
Na maybe tu nikikuuliza kwa yule msanii ambaye maybe tuseme, unajua kuna wasanii mara mingi wanatuambianga katika hii show ama studio zetu za recording, msanii anakuja ndani ya anasema, ndugu, niko na beat na sina music.
Yeah. Yeah.
Challenge kama hizo, mambo gani umeface katika safari yako tuseme ya producer, mambo gani una face?
Jambo la kwanza,
Uh-huh.
huwezi ingia studio kabla kama wewe si mwimbaji.
Kweli.
Hiyo ni ya kwanza tayari.
Mhm.
Na hauna kipaji cha kuimba.
Mhm.
Hilo ni la pili.
La pili, eh. Mhm.
Nasikia.
Mhm.
Na wasanii wako mara tatu.
Mhm.
Kuna wale wasanii wanaimba kama kipaji, kuna wale wanaimba kama kazi, kuna wasanii wengine wanaimba sababu wanaona wasanii jamaa wa familia yao wanaimba kama vile ona.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hao nao kuna hao wafuata upepo.
So
But ukiwa wewe ni msanii umekuja kwa studio kama Smooth Touch pale, ya umekutana na Raa Touch, ya inaweza kuwa unapenda kuimba but haujui utaanzia wapi.
mhm. Mhm.
Mimi huwaga nafundisha sauti pia, naweza kukutrain voice, ya nikakupa melody, Yeah, mpaka wewe ukajipata wewe ni msanii uliokamilika.
Mhm. Mhm. Na maybe tu nikikuuliza, maybe msanii amekuja ako na ile tunaita kwa kizungu passion, anataka kuimba, lakini unapata anakuwa anakusumbua.
Yeah. And that's, yeah.
Challenge kama hizo unadili aje nazo? Unapata ako na passion ndio, lakini ana ile uwezo wa sauti ama ana ile uwezo wa mistari ya kuweza kuimba.
Ndo nimekwambia kama nilivyokwambia, na hata msikilizaji pia amenisikia ya kuwa Smooth Touch pia
Uh-huh, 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 uh-huh,
tunafundisha sauti ya kama mtu ana mistari yake hafifu tunaweza ongezea kulingana na mtindo wa sahihi.
uh-huh, uh-huh, uh-huh,
Ukija na mtindo ule tunauita analog, tunakuconvert tunakuleta kwa mtindo wa sahihi, usikia?
uh-huh, uh-huh,
Yeah, kama producer na management yetu pia inafanya vitu kama hivyo.
mhm.
Yeah.
Na maybe umesema wewe ni msanii, ukasema unaimba nyimbo za kibongo hivi.
Yeah. Yeah.
Safari yako ya muziki imekuwa aje?
Ah, ile kitu mimi naweza sema safari ya muziki bado imekuwa tu poa, isipokuwa kuna hii shida hii ya janga la corona iliingia hapa Kenya hapa.
Uh-huh.
Imekuwa tatizo sana. Si unajua tu msanii huwa ana benefit kwa shows.
Na si kuna pesa government ilitoa ya wasanii?
So lakini si unajua pesa kuna watu wengine hazikuwafikia. Mtu kama mimi tayari hazikunifikia.
Uh-huh.
Unajua kitu kama hiyo ikitokezea hiyo, kuna wale watu wenye huwa wako huko tayari, wako juu yani wanamulikwa tayari.
Uh-huh.
Sasa watu kama sisi wenye tuko huku chini, kufikia ni ngumu sana.
Uh-huh. Kwa hivyo ukisema uko huku chini unajaribu kumaanisha maybe muziki yako, katika safari yako ya muziki bado we ni msanii uko chini.
Bado niko chini, siko juu vile, but I hope yani kila kitu itakuwa sawa.
Na kwa saizi maybe kwa yule anakutazama, uko na nyimbo ngapi, uko na video ngapi, na maybe katika safari yako ya muziki unajulikana kama nani?
Kwa jina la kisanii mimi najulikana kama MC Ria.
Mhm.
MC Ria ndio jina yangu ya sanaa. So far nimeachia ngoma sita zenye ziko na video na nyimbo tatu zenye nimeachia video.
Mhm. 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 Mhm.
Ya kwanza inaitwa Ugumu wa Maisha, Ugumu wa Maisha.
Ugumu wa maisha. Mhm.
Nyingine inaitwa BBI, pia nimetoa ngoma kuhusu BBI, mambo ya BBI.
BBI. Mhm.
So unajua BBI sasa hii nashika shika imeshika mtaani huko.
Mhm. Ina eh.
Na pia nikarudi hapo nikachia video nyingine inaitwa Vumilia.
Mhm. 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 So hizo ndio ngoma saizi ambazo zile ziko na video ambazo unajaribu kuzisukuma.
Zenye ziko na video.
Maybe unatumia mbinu gani kama we msanii kuhakikisha maybe mtu yule ako Busia ama ako kule Mombasa huko mashinani kabisa anaweza kupata muziki wako?
Kusukuma ya. Okay, muziki wangu mimi, ukitaka muziki wangu unaingia pale YouTube, pale YouTube channel yangu pale, naandika tu MC Ria.
Mhm. Mhm.
MC Ria unaweka space, alafu naandika Ria.
Mhm.
Ria, alafu Ria inachanganya watu wengi sana. Watu wengi walikuwa yani Ria, si Ria ya kizungu, tafadhali, tafadhali mpenzi mtazamaji mwenye unatutazama sasa hivi.
Wanaita baba Raila, si ndio? Mhm.
Ria ile ya herufi tatu, RIA peke yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukiandika ile ya kizungu utakuja wa China, wazungu hapo waanze kusema kwani MC Ria ni mzungu, Mchina ama nini? Kwa hivyo Ria ni ile ya herufi tatu.
Mhm. Ile ya herufi tatu.
Nyimbo zangu zote ziko hapo, audio, video ziko hapo.
Mhm.
Yeah.
Na producer, nikirudi kwako, maybe nikikuuliza, kuna maswali ambayo inakuja hapa na tutakuwa tunaisoma hapa live. Ningependa nikikuuliza maybe katika studio zako zile unafanya, unatumia mbinu gani kusaidia yule msanii ambaye ako chini katika shughuli maybe tuseme za marketing kazi yake?
Kwanza ni kama unavyotuona hapa, so unaona producer na msanii, kumaanisha huyu ni underground bado, watu hawajamjua vile, but kumzungusha kwa interview kama kushikana na wakubwa wakubwa kama nyinyi,
Mhm. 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 Mhm.
ndo njia moja kubwa ni ya kuinua underground. Wajua ama underground huwaga wanabaniwa sana.
Mhm.
Producer anamtengenezea ngoma, anampa CD ama amwekee kwa memory, then amwachie hivyo hivyo, ameshalipa session, hakuna venye amemsaidia hapo, nasikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
But kupitia kwa Smooth Touch
Mhm.
hizo kazi sisi tunazirahisisha, tuna ma interviews, tunakuzungusha, tunakupush, yani Kiwango cha kuwa pia wewe yani ile pesa yako hutatulaumu.
Mhm. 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 Mhm.
Nasikia hauwezi ukatulaumu.
Mhm. Huwezi laumiwa, maybe una regret mbona nikatoa pesa.
Yeah. Mbona nimetoa pesa fulani lakini hata sijafika pale popote.
Mhm.
But kwetu tuko na hiyo dawa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ambayo mnaitibu, sio?
Ambayo tunakufanya wewe msanii ujione wewe ni msanii na umeingia kwenye sanaa.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza, kuna platform nyingi ambazo tutakupitisha.
Mhm.
Ukija kwetu kuna hizo njia tutakuonyesha, tutakupitisha huku na huku mpaka mziki wako pia nao uwe unaleta donge kwa meza.
Mhm. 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 Okay, maybe kama wewe producer, ningependa kujua, unajua umeniambia kuna wasanii tofauti ukawataja pale.
Yeah.
Kuna yule msanii anakuja kwa industry akitaka, ako na lengo ya kuwa famous, niwe kama mtu fulani, ama vile vile nataka ngoma zangu ziwe zinachezwa nikaweze kupata pesa. Maybe unaweza guzia aje ama unaweza waambia aje?
Jambo la kwanza, mziki ni kazi, mziki biashara, na ukitaka kwenda mbali ni ukubali makosa.
Mhm. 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 Mhm.
Ukikubali makosa basi utafika mbali.
Mhm.
But unataka kuingia kwenye sanaa na ukubali makosa, hautafika pale popote, utazunguka kwa maproducer wengi, sikufichi.
Popote. Mhm. Mhm.
Lakini mtu akikwambia ni kwa uko na njia nani, lakini mistari hii umeitengeneza bro ni ya kitambo, nataka tuweke hii, ona hii tone variation hii ni zile za kitambo.
Mhm. Mhm.
Ukijikubali kurekebishwa, basi unafika mbali.
Mhm. Ndugu yangu, katika umesema MC Ria, katika safari ya muziki, maybe tuseme uliingia industry, umeniambia uko sijui na miaka ngapi katika industry, miaka 5 hivi.
MC Ria, yeah. Niko na miaka kama 5 hivi.
Maybe ni benefit gani umepata katika industry ya music? Una regret, unasema sieri ningeacha music nifanye kitu ingine. Kitu gani nakupa ile moyo ya kusukuma ya kuendelea kufanya mambo na music?
Okay, kwanza kabisa mbali na music, pia mimi nafanya kazi ya MC.
Uh-huh. Uh-huh. Oh, we ni MC pia.
Mimi ni MC pia ninafanya.
Uh-huh.
So nimekulia kulia, saa zingine huwa napata road show, hizo road show.
Kumaanisha hii after hii show tunakula pia, sio?
Kuma pia tunakula pia. Kwa hivyo naweza sema ni kujituma.
Uh-huh.
Mziki pia siwezi sema ati haujaanza kunilipa. Mziki umeanza kunilipa.
Uh-huh.
Kwa sababu saa zingine naitwa hizi show za mtaani hizi nalipa, saa zingine napewa kitu kidogo.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa naweza sema pia mziki umeanza kunilipa hata japokuwa ni kidogo, lakini si naridhika.
Uh-huh. Oho, muziki. Mhm.
Najua siku moja tu, one day one time pia mimi nitakuwa juu.
Na katika hii miaka ambayo uko katika industry, ni safari gani umeona, yani katika maisha yako na music, ni mambo gani umejifunza katika industry ya music kama msanii?
Okay, katika industry ya music, kwanza music bana inataka uvumilivu.
Mhm.
Haitaki mtu mwenye anakimbia kimbia, mtu akukimbia kimbia. Music inataka uvumilivu.
Mhm.
Uvumilie kwa sababu kwenda studio na kurekodi na kupea mziki wako haimaanishi ati wewe ndio umekuwa superstar.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Unakuwa mvumilivu, unakaa na producer vizuri kama Ratachi.
Mhm.
Unajua Ratachi amenilea sana.
Mhm.
Ratachi amekuwa producer wangu mzuri sana, amenilea.
Mhm.
Na sio kwamba anajisifu sababu
Hapana, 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 mimi
Unaongea sababu uko hapa,
kama
hapana.
lakini tukimficha nyuma ya kamera utasema
ninambania sema.
Mimi
nini?
naongea ndio ile mtazamaji pia apate kufahamu zaidi. Ratachi nimefanya naye kazi sana. Yeye ndio producer wangu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi.
Mhm. Mhm.
Na kama venye amesema, unapoingia studio lazima ukubali kutolewa makosa.
Mhm.
Lazima.
Mhm.
Wengine utaimba uende off key, kwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mhm.
Sasa lazima enda hivi, enda hivi.
Hapo wakikwambia enda hivi, enda hivi, na ule ulikuwa unaona unaenda hivi, unaona unaenda sawa.
Unaona ni sawa. Unajua wasanii hawakuwa sawa. Unapoingia studio, unaweza ingia studio ujione wewe uko sawa.
Mhm. Mhm.
Lakini pia mawaida ya producer ni muhimu sana.
Mhm.
Mawaida ya producer ni muhimu sana.
Mhm.
So far mimi naweza sema nafanya vizuri.
Mhm.
Sijisifu sana vile, lakini nafanya vizuri.
Kwa hivyo muziki upande wako inalipa.
Najiamini. Inalipa.
Aha.
Imeanza kulipa mziki.
Imeanza kulipa.
Yeah.
So producer, maybe yule upcoming artist yule anakutazama pale, unaweza waambia aje?
Yeah. Asichoke kupambana, ipo siku atatoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unaweza kutupata pia kwa studio zetu, haziko mbali, Mlolongo hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Ukiuliza Smooth Touch unatupata.
Kwa usaidizi zaidi tutawaachia namba zetu ya mkitutafuta mnatupata mara hiyo hiyo.
Na kuna mtu anauliza, mbona ukaona tu ufanye mambo na producer, hakuna kitu kingine maybe ungefanya kando na hii industry ya usanaa?
Mziki niliupenda ya na miaka yangu yote ninaoishi nimeishi, yani sija kulipia nyumba nalipia sababu ya mziki ya yani kila ninachokifanya ni mziki, unasikia? Sio kwamba tena kazi nyingine ambayo naweza ikaniongezea pato la pesa.
Kwa hivyo muziki ni ile kitu iko kwa damu yako.
Iko kwa damu, iko kwa damu, yani ukinikata hivi mziki, ukinikata mziki,
Unaipata ndani tu, unaipata ndani yani.
yeah, yeah,
Na maybe kwa saizi katika industry ya music ni msanii gani unaona maybe anaenda kulingana venye generation? Kuna time umesema hapo nyuma music ukikuja ukicheza analog unarekebisha unaweka digital.
yeah.
Maybe kwa wale wasanii ambao wanajulikana famous ambao maybe huwezi wataja, ni nani unaona anafanya vizuri pale na maybe uko na dream ya siku moja nitakuja kufanyia huyu jamaa kazi kama mimi producer, iwe ni mimi nimefanyia kazi?
Okay, wapo wengi masuperstar. Yeah, sana sana mi na focus East Africa. East Africa nataka pia mimi kukitajwa producer mmoja, wa pili nisikosekane ndani. Ndio maana nazunguka, nimetoka Coast na kijana wangu mpaka hapa tumefika Nairobi ya sababu ya mziki, na hatujaletwa kwa kitu chengine kuonyesha yani tunajituma ili mziki utufikishe pahali.
Kuna mtazamaji mmoja hapa anajiita Phyllis kutoka maeneo ya Kitengela, anauliza kama we producer una focus na muziki gani, tuseme bongo, gospel ama gengeton, ama una focus na muziki gani ukiwa studio ukiletewa muziki hivi naona baba, hii ni raha sana kuifanya hii kazi unaifanya yani?
Mimi siwezi nikakwambia na focus kwa mziki mmoja, sababu ni producer venye msanii atakavyojileta, mimi najua huyu amekuja na trap, huyu akijileta kigospel najua huyu amekuja na style fulani ana vibe nani. Kwa hiyo kila mziki mimi nafanya.
Unaifanya zote.
Yeah.
Kwa hivyo uegemei upande wa BBI ama Tangatanga, si ndio?
Hakuna, hakuna.
Maybe msanii MC Ria, ni msanii gani hapa unaona yenyewe tu, although niko na hizi nyimbo lakini nikipata nafasi nipige naye bongo moja italipuka yani?
Yes. Kwanza tukiangalia hapa Kenya. Mimi naona nikimpata Susumila, mimi nitakuwa nimesikia raha sana.
Kwa hivyo mwambie hapa anajua.
Susumila bana. Susumila bana, mahali popote ulipo bana mazee. Ningependa sana kufanya ngoma na wewe mazee. Kwa sababu ya style yako yenye unaimba inaingiliana sana na style yangu. So tukipata yani kufanya kazi moja mimi na wewe, inaweza penya sana vizuri bro. Kwa hivyo mahali popote ulipo bana, MC Ria nakuhitaji sana bro.
Kwa hivyo tunataka kwenda short break, lakini nataka utupe ka freeze kamoja kako, hii ngoma yako ile moja unaipenda kabisa, utupe free hapa tukienda short break.
Yo, sikia hii MC Ria kama kawaida mazee. Show yako nambari 1 mazee. Nashononeka sana shonono, vumirira piga moyo konde, sikuenza kwangu na voya unelewe, vumirira gaga ganda chira. Nashononeka sana shonono, vumirira piga moyo konde, sikuenza kwangu na voya unelewe, vumirira gaga ganda chira. Niuwe mchemzo niuwe, niuwe nakwambira niuwe, baba namayo anamanya niuwe, niuwe mchamuzo niuwe, afyazi yangu anamanya niuwe, niuwe mchamuzo niuwe, arahai anamanya niuwe, niuwe na kuvoya vumirira. Umaskini sikileme na kupata vumilie, bibie piga moyo konde mama, haya yote yatakwisha, usilie. Yo MC Ria kama kawaida, niko na Ratachi jembe langu, sio?
Tunaenda break, tunarudi kwa muda mfupi.
Eyo! Sumilani, sumilani amizichenda.
Unavoya mazo na gaze. Maskini sikileme na kupaswa vumilie bibie, piga moyo konde mama, haya yote yatakwisha, usilie. Umaskini sikileme na kupaswa vumilie bibie, piga moyo konde mama, haya yote yatakwisha, usilie. Nashononeka sana shonono, vumirira, piga moyo konde, sikuenza kwangu navoya unelewe, vumirira gaga gandachira. Nashononeka sana shonono, vumirira, piga moyo konde, sikuenza kwangu navoya unelewe, vumirira gaga gandachira. Niuwe mchemzo niuwe, niuwe nakwambira niuwe, baba na mayo anamanya niuwe, niuwe mchemzo niuwe, avyazi yangu anamanya niuwe, ndugu zangu anamanya niuwe, amizi chenda anamanya niuwe, niuwe na kuvoya vumirira. Maskini sikileme na kupaswa vumilie bibie, piga moyo konde mama, haya yote yatakwisha.
Yani tumerudi tena after ka short break, tumerudi show yako ya Power Ilikuwaje, na leo hii kweli umeona imekuwaje. So ningependa kuuliza maswali ya mwisho ambapo tukimalizia show, na kabla ya hayo maswali mawili ama matatu ya mwisho, je, producer anapatikana wapi? Studio zile wanasifia zinapatikana wapi? Atakwambia hayo dakika za mwisho. Vipi producer, tunapomalizia, kuna watu maybe pale wanakutazama na wanaona wewe kuna vyenye.
Yeah.
Swali mawili maybe ya mwisho. Mshikaji yupo? Na kama yupo simtaje basi.
Okay. Kwa saa hii ya kwa saa hii ni ngumu, lakini akija utamuona.
Najua inakuanga swali ngumu sana. Kwa hivyo unamaanisha yuko vacant ama single, si ndio?
Niko single.
Safi.
Lakini ipo siku mtamuona karibuni.
Kwa hivyo maybe yule anakutazama na kwa mbali, unaweza wapa direction vipi wafike mahali studio zipo?
Ya studio zetu ziko Mlolongo Phase 3. Yeah. Ukipanda gari unaulizia kuna matatu fulani waga, mimi sijazishika majina ile sana sana, sijui zinaitwa 10
Mlolongo ni zile ile route ya kwenda Kitengela, Athi River,
ya Kitengela, ya Kitengela, ya za Kitengela, ya 110, ya hizo ya ukifika Mlolongo ukitupigia simu na namba tutawachia, ukitupigia mara hiyo hiyo unapatikana.
kumaanisha tukipanda zile magari zinakuanga 110 I think. 110 tuambie Mlolongo, sio? Unapatikana, sio? MC Ria msanii, maybe kuna mtu anaona msanii, anaona mabling bling, umezichapa kweli, na mtoto wenyewe anateseka tu akikuona hivi.
Yes man.
Umepata mtu?
Hilo swali si rahisi na sio gumu. Lakini kwa sasa hii nicheze tu chini ya maji.
Kucheza chini ya maji kumaanisha mshikaji yupo lakini hutaki kumtaja.
Namaanisha sasa kwa sasa hii yani wache baki tu kwa hivyo. Wache baki story. Kwa sababu aliambia aliimba akasema itabaki kwa
Wasanii wengi na usimlaumu ukitoka katika issue maybe uachane na mshikaji wako maana hujamtaja, na wasanii wengi wanakwepa hiyo swali.
unaweza nifuata pengine unaweza nifuata tu after hapa ndo tuongee zaidi. Sawa?
Kikazi.
Alafu ukitaka kuongea na mimi zaidi pia kwenye social media pia unaweza nipata kama MC Ria, Facebook, Instagram. Na pia msisahau mazee kuingia pale kwenye channel yangu ya YouTube pale.
Inajiita.
MC Ria pale, ukiingia pale una search MC Ria mazee, ngoma zote ziko pale, subscribe pale mazee, alafu itakuwa ni poa tu na zaidi.
Mi ningependa tu kusema thanks sana, asanteni kwa kukuja kutoka Mombasa kuja Nairobi, sio rahisi, na nawashukuru kwa kazi poa mnafanya pale Mlolongo Phase 3.
Yeah. Yeah.
Ukiwa town unapanda 110, zile magari zile za Kitengela, ukiwaambia unaweka Mlolongo, namba ziko pale, utaweza kuzisoma pale na ukaweza kupiga.
Yeah. Yeah.
Na bado si tutazidi kuwapa support wasanii wengine wakiwa producer unawaleta, wanajiuza pale na tunasonga mbele, au sio?
Sana. Ni kweli. Kazi utapata bro.
Si ndio?
Watakuja wengi.
Mimi nimeshukuru sana na
Fiti fiti bro.
Asante.
mafans wetu wa katika Ilikuwaje. Hii ndio show yako ya power, show yako ya kutazama, show yako ya kujua ni yapi yametendeka kwa mtu. Unajua mtoto hawezi zaliwa aanze kutembea, lazima kuna zile challenge amepitia, na hii ni show ambayo itakuwa inakuletea zile mambo zile zimejificha, hakuna mtu mwingine atakwambia, ni hapa hapa Ilikuwaje.
Lazima.
Vile vile thanks sana wale wanasimama na hii show, inakuwa imetrend mbaya, ina trend ile mbaya, inaleta wale watu, safari za watu za music. Yule mtu anakanga nyuma ya kamera hataki kuonekana. Desmond mwenyewe, big up sana man, unafanya show inafanya fiti, wasanii wanakaa, unawapa ile platform ya kusimama nyuma ya kamera